Wazungu, you will know the gender of the kid because daktari ni anakuja kuannounce. Eh? Ah, thank you so much, Mr. Johnson. It's a girl. In Africa, normally, the midwives, these are stories from my old folks. The midwives could be in that corner wakizaa mtoto. Na wanaume walikuwa wanakaa pale chini ya miti wakingojea kusikia results. And do you know how the results zilikuwa zinatokea? Ilikuwa ululations. Ah, li, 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 li. Women, you know that, eh? Ah, ri, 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 ri. Unajua huyo ni mtoto. And because us as men, wanaume, eh? Wanaume, eh? Sisi kama wanaume tulikuwa tunafanyiwa five ululations. Ah, li, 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 li. Ah, li, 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 li. Five. For the ladies, ilikuwanga one strong one. This one. Ah, li, li, li. You know that's a lady. Now for the men, haikuwa inaishia hapo. Walikuwa pia wanaangalia the package. What have you come with? The midwife looks at the package. Ni nini umekuja nayo? Je, watu wakifungua duka watafurahia? Well, what have you brought us? You know, what have you brought us? Na ukiangalia huu ni mtu ni Mluya lipunda, muzazi walikuwa wanapiga ah, ri, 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 ri. Ah, ri, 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 ri. Inge ile ya sasa wanaume kama wale ni wale wenye midwife alikuwa anakuja anafanya ali. Wazee wanajua kuna shida. Mimi ule mama alikuwa na kazi ya kufanya hiyo siku, hana sauti mpaka wa leo. Alipoteza. Juu alizunguka kijiji mzima.